Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo ningependa tuendelee na mada zetu. Mimi ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo napenda tuzungumzie kuhusu jini mahaba. Jini mahaba watu wanashindwa kutambua. Jini ni viumbe vilivyoumbwa kama binadamu jinsi ulivyoumbwa, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa udongo, majini yameumbwa kwa upepo. Kwa hiyo unaposema jini, jini mahaba ni viumbe ambavyo vinaishi baharini. Jini mahaba ni viumbe vinavyoishi vinavyotembea kwa kupita upepo. Kwa hiyo jini linaweza kufika popote. Kwa hiyo jini mahaba ni kiumbe aina ya jini. Kuna majini ya namna nyingi. Kwa hiyo ile jini mahaba ni majini yaliyoumbwa. Sasa majini mahaba yanaweza yakamkumba mwanadamu. Majini mahaba yanaweza yakaishi na mwanadamu kwa kumpenda, kwa kutegemeana na asili. Asili ni nini? Kuna mtu ambaye familia yake au alizaliwa, alikuwa babu yake sijui baba yake nani, alizaliwa wakiwa na urafiki na jini mahaba, kwa sababu majini mahaba mara nyingi wanapenda urafiki na wanadamu, wanapenda kuwatunuku wanadamu. Sasa itegemeane wewe yule jini mahaba ni jini ambayo amekuja kwa namna gani katika maisha yako. Kuna jini mahaba mwingine anaweza kuja kwa sababu alikotokea alikuwa ni mchafuzi, alikuwa ni mtu mbaya. Kwa hiyo na wewe maisha yako, kwa sababu amekuja ndani ya maisha yako, ataendelea kuyaharibu maisha yako, ataendelea kuharibu ndoto zako. Nikisema hivi nina maana nyingi na mifano mingi. Kuna watu wengi wanakuja anasema mimi sipati uzazi, mimi kila nikizaa watoto wanakufa, mimi kila nikifanya hivi mambo yanaharibika, lakini mimi nikifanya hivi mambo yanafunguka. Kwa hiyo yule jini mahaba anakuwa anahitaji ufanye matakwa yake, anataka uishi anavyotaka yeye ili mambo yako yaweze yakafunguka. Anakuwa anataka wewe kama ni mwanaume usiwe na wanawake, kama wewe ni mwanamke usiwe na mwanaume. Kwa hiyo anataka hata familia ujenge naye yeye, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu unasema, anakuambia mimi naota ndoto na nafanya mapenzi na mwanaume, naota ndoto mimi nalea, naota ndoto nanyonyesha. Sasa hizo ni ishara za wewe kuwa katika utawala wa jini mahaba. Ina maana mpaka jini mahaba amefikia kiwango cha kukuzalisha wewe, cha kuweza kukupa mtoto na familia. Ina maana ni wewe tayari umeshakomaa na tayari ameshajenga familia na mwanadamu. Sasa katika mazingira kama hayo ni vigumu sana kuweza wewe kukuachia ufurahie maisha na mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo hata wewe utakapokuwa unalazimisha kuishi na mwanaume au mwanamke, utaweza kuta unakuwa wewe ni mtu wa kisirani, unakuwa ni mtu wa vitibu visivyoisha. Unaweza kuta una mwanamke, unapokuwa na yule mwanamke unasema bwana, unaomba tendo la ndoa, anakuambia mara nimechoka, anakuambia mimi nikifanya mapenzi nasikia maumivu, anakuambia mimi nikifanya mapenzi sisikii hamu. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba wewe umetawaliwa na jini mahaba. Kwa hiyo yeye anapokuwa unataka kufanya kile kitendo, anakuja kusimama mbele, anakuwa anaona wivu, anakuwa anaona shari, anataka anafanyisha shari ili wewe uone kile kitendo hakina ladha na mwanaume huyo au mwanamke. Lakini ukiota katika njozi zako unafanya kile kitendo, unajisikia raha, mustarehe, burudani na unafurahia kile kitendo. Lakini kwenye swala la binadamu mwenzako kinakuwa kile kitendo ni karaha. Sasa ni kuna jini wa namna hiyo si mzuri kuendelea kuishi kwenye maisha yako, kwa sababu binadamu ameumbwa aishi na mwanadamu mwenzake na jini ameumbwa aishi na mwanajini mwenzake. Sasa kama jini kama huyo si wa kukaa naye. Jini wa mzuri ni yule ambaye anakuonyesha njia za mafanikio, ambaye anasema kwamba ishi maisha ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, alafu ili mambo yako yaweze yakafunguka. Labda choma tumia ubani huu, tumia perfume hii, mambo yako yatafunguka. Ukitumia vile unaona nyota zinafunguka na riziki zinafunguka. Lakini si jini yule ambaye anataka aendelee wewe kuishi maisha ya kimaskini kwa sababu ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo huyo jini mbaya tunaweza tukamtoa, lakini akiwa jini mzuri tunamwacha, kwa sababu ni jini ambaye anakusii wewe uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Si vizuri kuweza kumtoa. Tutapewa tu taratibu kwamba bwana, kwani wewe unashindwa kufanya ibada? Kwani wewe unashindwa kujipulizia udi? Wewe unataka ukanywe pombe tu, wewe unataka sijui uvute sigara, wewe unataka uvute bungi. Kuna vitu vinaachika ambavyo vinaweza ukiviacha maisha yako yakabadilika. Lakini jini mahaba yule ambaye anataka kujenga familia na wewe, unawaona watoto wako kwenye ulimwengu wa kijini, hauoni watoto wako kwenye ulimwengu wa kibinadamu, huyo sio mzuri. Ukiwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto, Ninaweza nikamuondoa huyo jini nikakuachia mwanajini mzuri ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu, ili muweze kutengeneza maisha yako na yakafunguka. Kwa hiyo nitafute mimi Dr. Chikalamoto kama utakuwa na changamoto za jini ambayo sio mzuri, ili niweze nikakufungua, ili uweze mambo yako yakaenda vizuri, tukamweka mbali na tukamfunga, ukaendelea kufurahia maisha ya kibinadamu kuliko kufurahia maisha ya kijini. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mimi kwa namba ya 0784994048 uendelee kupata ufafanuzi na kuweza kupata tiba. Karibuni sana na endeleeni kufuatilia hii channel ili uendelee kupata elimu za aina mbalimbali. Asanteni sana.